Sehemu nyingine ya Kyaro the Podcast, jukwaa ambalo linakupa fursa ya kujifunza zaidi kuhusu ulemavu, vifaa saidizi, huduma za utengamao pamoja na ujumuishaji, kwa pamoja tukishirikiana kujenga jamii ambayo ni jumuishi. Siku ya leo nimekuja tena na mtaalamu mwingine. Mara ya mwisho tulizungumza na mtaalamu, tukaanza kuongelea hizi huduma za utengamao, tukaongea kidogo kwenye mambo ya fizioterapia, na kama mlivyosikia mara ya mwisho ni kwamba huduma za utengamao ni pana sana na zina mambo mengi sana ndani yake, zina taaluma nyingi sana ndani yake, na tukaahidi tutaendelea kukuletea wataalamu tofauti tofauti. Kwa hiyo leo studio niko na mgeni wangu hapa ambaye ni mtaalam wa hii fani moja, ataitambulisha yeye. Ila ni moja ya fani ninazozipenda sana. Mara ya kwanza najifunza kuhusu hii fani ilikuwa mwaka 2018. Nikasikia mtu anasema, co-founder wangu actually wa Kyaro akajitambulisha akasema yeye ni occupational therapist. Sasa occupational therapist ni nini? Kitu gani hiki? Anawasaidia watu wakiwa wanafanya kazi au? Kuna uwezekano na labda una maswali kama hayo kuhusu occupational therapy. Kwa hiyo nimekuletea occupational therapist. Ndugu William, karibu sana kakaangu, na jitambulishe wakufahamu wanaotusikiliza na kufuatilia, alafu tutaingia kwenye stori zetu sasa za leo.
Shukrani sana, shukrani sana. Asante sana. Kama alivyosema hapa ndugu yangu Coleman, mimi naitwa William Julius Arope, mimi ni occupational therapist kutoka Maisha Bora Center. Kwa ufupi kabisa, occupational therapy ni taaluma ya afya ambayo inahusika na kumsaidia mtu ambaye hawezi kujitegemea katika shughuli zake za kila siku kulingana labda na alipata shida au alipata ugonjwa au alipata condition yoyote ambayo inamzuia yeye kushiriki katika shughuli zake za kila siku, ikiwemo labda ni kufanya kazi, kujihudumia mwenyewe na shughuli nyingine zote. Na occupational therapy tunafanya kazi na watu wa rika zote, kuanzia mtoto mpaka mtu mzima, kuanzia wanaoenda kazini, kujihudumia mwenyewe kwenye shughuli za kila siku, kwenda shuleni kwa watoto na shughuli nyingine zote kama hizo. Asante sana.
Ah, okay. So, ni kwamba mnamsaidia mtu aweze kufanya kazi fulani na au kitendo fulani kwa kutumia mwili wake, si ndio?
Ndio, ni yes, tunamsaidia mtu, lakini sasa ni unampatia zile skills ambazo anazikosa kulingana na kupata hiyo shida, labda tuseme alipata ajali au ulemavu.
Au ulemavu, au nani, okay.
Sasa hivi Yes. Sasa hivi labda hawezi tena kuvaa nguo kama alivyokuwa anavaa mwanzoni. Kwa hiyo unaweza ukafanya kazi kwa njia mbili. Ya kwanza ni kumsaidia kupata zile skills za kujifunza kuvaa shati independently mwenyewe.
Shati,
Au ukatengeneza mazingira ambayo yatamsaidia yeye kuvaa shati ingawa labda ana mkono mmoja una shida, Au amevunjika, au labda ni amputee, mkono amekatwa mkono na vitu kama hivyo.
Una shida, ya.
Umeona? Yes.
Kwa hiyo occupational therapy yeye lengo lake liko zaidi kwenye hizi shughuli za kila siku zaidi.
Ndio, shughuli za kila siku zozote zile ambazo mtu anafanya. Na lengo kubwa la occupational therapy ni kuhakikisha mtu anakuwa independent au anajitegemea, anaacha kuwa tegemezi kwa ndugu, labda jamaa, anaweza akafanya shughuli zake mwenyewe. Yani chochote kile ambacho mtu kinamfanya anashindwa kujitegemea na kuwa tegemezi, ndio occupational therapy pale anaingia, anaweka mkono wake, ujuzi wake, ili huyu mtu aweze kujitegemea, awe totally independent.
Ujuzi wake. Ah, okay, sawa sawa. Na mara ya mwisho hapa tukiwa tunapiga story na mgeni mwingine, tulizungumzia kidogo kwenye swala la huduma za utengamao, namna ambavyo ni pana na kuna watu wengi wanahusika. Kwa hiyo tukawa tumeongelea mambo sasa namna gani mtu anapitia ule mnyororo wa kufikia kwanza mmoja afanyiwe tathmini anahitaji huduma za utengamao, alafu iamuliwe sasa anahitaji huduma za utengamao upi. So kwenye tukija upande wa occupational therapy, ni vitu gani mnaangalia kusema huyu mtu anakuwa anahitaji occupational therapy, au tuseme kama ni kwenye assessment au before assessment, kitu gani kinakuwezesha kudetermine huyu mtu anaweza akahitaji huduma zangu?
Kwanza kabisa ngoja nigawe hii katika marika tofauti. Tuanze na watu wazima. Kwa mtu mzima tutaangalia huyu mtu vitu gani ambavyo alitakiwa aweze kufanya mwenyewe. Tuseme labda amepata stroke ambayo imempelekea tu weakness tu ya mkono wa kushoto wa kulia tuseme. Tutaangalia vitu gani huyu mtu hawezi kufanya na anavyovifanya anavifanya kwa usahihi. Nikiona hapo kuna changamoto hapo, moja kwa moja anasema huyu anahitaji msaada wa occupational therapy. Na yes, tukienda kwa watoto Nitaangalia kulingana na umri wa huyu mtoto, vitu gani ambavyo watoto wengine katika umri wanavifanya yeye havifanyi. Umeona?
Ambako hapo kuna range ya vitu fulani ambavyo vinatakiwa mtoto aweze kufanya ndani ya umri fulani, si ndio? Ipo hiyo constant.
Exactly.
Ah, okay.
Yeah, kunakuwa kuna hiyo window ya mtoto kuweza kuachieve vitu. Tuseme labda mtoto ana miezi 6 bado hajakaza shingo, moja kwa moja tutaona hapa kuna changamoto na huyu mtoto anahitaji occupational therapy. Yes.
Okay.
Ndio.
Safi sana. Kwa na hii sasa mnaifanya kipindi cha assessment.
Ndio. Pale tu mteja anapokuja mara ya kwanza, kazi mojawapo ya occupational therapy ni kumfanyia yule mtoto assessment. Atakaa kama ni mtoto, atakaa na mzazi, mzazi atauliza maswali, lakini pia occupational therapist atamfanyia uchunguzi. Atamwangalia neck control yake ikoje, righting reactions, vitu mbalimbali. Pale sana atagundua okay, huyu mtoto ana shida sehemu fulani fulani na fulani na anahitaji msaada fulani fulani na fulani kulingana na changamoto alionayo.
Changamoto alionayo. Okay.
Yes.
Sawa sawa. Na kwenye huu mnyororo ni nani anamtuma client kwako? Ni huyu mwenye uhitaji? Ni daktari pale hospitali, ni nesi, ni mtu akiona online anaweza akatafuta? Kikawaida najua kwamba hii inafanyika kwenye setting tofauti, kuna wanaofanya hospitali, kuna wanaofanya outreach, lakini kikawaida ni nani anamwelekeza mtu kwamba hebu kamuone huyu mtu unaweza ukamhitaji?
Ah, okay. Kwa kawaida ni mtu yoyote yule ambaye anamuona mtu ambaye anaona ana uhitaji wa huduma ya occupational therapy au hawezi kujitegemea katika shughuli zake za kila siku. Mara nyingi referrals zetu sisi tunazipataga kwa watu ambao tayari ana ujuzi wa occupational therapy ni nini.
Ah, okay.
Kuna cases ambazo daktari anamuona, maana pia hii taaluma yetu haijajulikana sana kama ambavyo tungependa ijulikane. Umeona? Kwa hiyo unakuta daktari anamuona mtoto, anaweza akamfanyia intervention zake akampa dawa, lakini baada ya hapo asijue huyu mtoto anahitaji nini zaidi baada ya hapo, kwamba anahitaji occupational therapy. Kuna cases kama hizo, lakini uzuri pia kwa kujitahidi kufanya elimu, kuelimisha jamii, kutoa hizo educational supports, tumeweza kupata watu wengi ambao wanajua occupational therapy. Kwa hiyo daktari atamuona mtoto alafu atakumbuka, lakini kuna watu wanasaidia watu kama hawa, wanatoa taaluma, wanawafundisha skills, umeona? Kwa hiyo atakutafuta, nina mtoto ABC, je, huyu mtoto mnamuona kwenye occupational therapy? The more una interact na hao watu wa kada tofauti, ndio the more ambavyo nao wanazidi kuelewa kwamba aha, nikipata mtu wa design fulani au ana changamoto fulani, huyu hapa directly anaweza kasaidika na occupational therapy. Umeona? Kwa hiyo ni taaluma yote, anaweza akawa daktari, akawa physiotherapist, akawa psychologist, mtu yote ambaye ana ujuzi wa occupational therapy.
Ana ujuzi.
Ndio.
Kwa hiyo uzuri mmoja ni kwamba hata huyu anayetazama au kusikiliza leo na yeye sasa anaweza akawa kwenye position nzuri, maana umetufafanulia vizuri kwamba occupational therapy ina cover vitu gani na inaweza kumsaidia mtu gani. Kwa hiyo kunawezekana mtu akawa anasikiliza hapa akaona mtoto wa jirani yangu namuonaga nahisi kama anaweza akahitaji hizi huduma. Kwa hiyo ni vizuri anatafuta mtu anafanyiwa assessment ili kuangalia kama ni kweli anahitaji huduma hiyo. Kwenye hii swala la kwanza, kabla tujaenda mbele, occupational therapy, ninatumia neno la Kiingereza kwa sababu sina uhakika na Kiswahili chake. Ni tiba, ni mazoezi tiba kwa vitendo?
Mazoezi tiba kwa njia ya vitendo.
Mazoezi tiba kwa njia ya vitendo.
Ndio.
Sawa sawa, tubaki kwenye occupational therapy. Ai, refu.
Ndio.
So kwenye occupational therapy, of course ni kitu ambacho kinafanyika kwenye sehemu zote za huduma za utengamao, iwe za lugha, za physiotherapia au nyewe kwenu occupational therapy. Ila najua kwenu huwa hii concept inakuwa hii dhima inakuwa maarufu sana ya play therapy au tiba kwa njia ya michezo. Unajua nilipoga story moja na rafiki yangu, anasema ana rafiki yake mmoja ambaye ni physio nchi ya jirani. Sema wazazi wakiendaga hawapendi hawagusi watoto wao, kwa sababu anasema huyu akifika anacheza tu na watoto awafanyie mazoezi. Umuhimu wa michezo kwenye tiba ni upi haswa? Na kwa nini mnapenda kutumia hii concept ya play therapy haswa kwa watoto? Sijajua kama pia mnatumia kwa watu wazima.
Ndio. Sasa kwenye neno occupational therapy, tiba kwa njia ya vitendo. Ndio. Yes. Ile neno occupational therapy pale kuna neno occupation. Umeona? Occupation ni shughuli ambayo mtu anaifanya.
Umeona? Ukiuliza mimi shughuli yangu ni nini nafanya, occupation yangu ni nini, ni ile kazi unaoifanya kila siku. But tuseme kama wewe ni mhasibu, occupation yako ni mhasibu. Kusema labda wewe ni mwalimu, occupation yako ni mwalimu. Occupation yangu mimi ni nini? Occupational therapist. Umeona? Sasa kwa watoto occupation yao ni michezo, kucheza. Hiyo ndo the main occupation ya mtoto tokea anaanza ku develop pale, yeye ni michezo. Na watoto ile michezo ni kitu cha msingi sana, kwa sababu kupitia michezo ndo anajifunza na ubongo wake unakuwa kupitia michezo. Umeona? Na watoto wanajifunza kirahisi zaidi kupitia michezo. Ndio maana hata mashuleni kuna muda wa kukaa darasani na kusoma, lakini kujifunza kwingi kunakuwa themed kwenye play, kwenye kucheza. Watacheza, wataruka huku, wata count numbers. Umeona? Vile vile ukileta kwenye tiba sasa, kwenye hiyo occupational therapy, tunatumia michezo kwa sababu mtoto ana engage nayo kirahisi zaidi. Umeona? Na kupitia ile michezo mtoto anakuwa willing kujifunza zaidi na inakuwa rahisi zaidi kumfundisha skills ambazo zitamsaidia yeye kuwa independent. Na watoto wako interested sana na michezo, kwa hiyo ni rahisi zaidi kumpatia zile skills kupitia michezo.
Michezo. Okay, sawa sawa.
Yes, ndio.
Inamaanisha pia kwenye kucheza kuna skills fulani au sehemu fulani za mwili zinakuwa developed, si ndio?
Ndio.
Na kwa najaribu hapa kufanya ku derive kwa mtiririko huo, inamaanisha pia mtoto, je, kuna uwezekano mtoto ambaye akikosa nafasi ya kucheza, tuassume hana changamoto yoyote, hajaumia, haja nini, lakini anakosa nafasi ya kucheza hasa kwa sababu ya mazingira yetu ya siku hizi ya kuishi.
Ndio. Ndio.
Of course ni sehemu tunazoishi hatuna sehemu za playground sana. Hii kitu inaweza kumfanya mtoto ashindwe kufanya baadhi ya vitu fulani ndani ya wakati.
Ndio. Ni kweli kabisa, na cha kusikitisha ni kwamba kuna baadhi ya skills ambazo kulingana na jinsi tunavyoishi, of course ni mazingira ndio yanatufanya inakuwa hivyo, kwamba mtoto anakosa nafasi ya kutoka nje kucheza, unakuta siku nzima yuko ndani. Kuna delays ana develop ambazo zinaendana moja kwa moja na yeye kuto kupata nafasi ya kucheza. Nitatoa mfano. Mfano, mtoto ambaye hatoki nje, hakutani na watoto wenzake, unamweka mbele ya TV muda wote. Ile TV ni one way communication, kwa hiyo hapati chance na yeye ya kujifunza kuongea. Kwa hiyo anazoea ku receive na anakuwa hajazoea ku receive kutoka kwa watoto wenzake, amezoea ku receive kwenye screen.
Kucommunicate, yeah.
Kwa pale moja kwa moja una expect huyu mtoto atapata speech delays jinsi muda unavyoenda.
Okay.
Na pia huyu mtoto ambaye hatoki nje, sisi tulivyokuwa wadogo tulikuwa tunacheza sana. Sijui umeenda kucheza, umechelewa kurudi, umegombezwa na mama, lakini una ile michezo unacheza kwenye mchanga, sijui kwenye matope, sijui umerukia miti, majani, zile zote ni sensory inputs ambazo ni muhimu sana kwenye development ya ubongo wa mtoto.
Bongo, okay.
Kwa hiyo ukimfungia ndani mtoto akishindwa kucheza, anazikosa zile.
Anazikosa.
Automatically development yake pia inakuwa affected. Kuna sehemu ambazo alitakiwa a improve au apate maendeleo kama katika ukuaji wake anazikosa kwa sababu hajapata nafasi ya kucheza na kuinteract na hivyo vitu, hajaongea na wenzake, wamekimbizana huko, amesema hichi, amechukua hichi kwa huyu.
Yeah. Ya kucheza.
Maana watoto jinsi wanavyokuwa wanajifunza kwenye mazingira na kwa watoto wenzao. Ukikaa naye ndani wewe mtu mzima, ni ngumu yeye kwake kurelate na wewe. Kuna vitu atajifunza kutoka kwa watoto wenzake ambavyo hawezi kujifunza kutoka kwako. Kwa hiyo kumnyima mtoto michezo ni kumnyima sehemu muhimu sana kwenye ukuaji wake.
Kwako, yeah. Yeah.
Yes.
Aha.
Ndio.
Sasa kwenye upande wa interaction na watoto wenzake, hapo nadhani ni kitu ambacho ni rahisi kufanyia kazi kwetu wote na watu wanaoangalia na wanaosikia hii.
Ndio. Ndio.
Swali langu linakuja kwenye mazingira, kwamba mazingira yamebadilika sana na inafika kipindi yako nje ya uwezo wetu, kama ulivyosema, kupanda miti, kucheza kwenye mchanga, matope, majani, zile ni sensory inputs ambazo zinatusaidia kwenye kuendelea.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa uhalisia wa mazingira sasa hivi labda hayako hivyo. Nyumbani mtu anakaa sehemu ambako kuna sakafu, sehemu uwanja wa kucheza labda sio mkubwa, miti ya kupanda hiyo yenyewe haipo labda au haipatikani kirahisi kwa sababu ya usalama pia.
Ndio.
Shuleni pia mazingira ni hayo hayo. Je, ni namna gani mtu anaweza akareplicate au akafanya mazingira kama nimeona kwa wenzetu kidogo online, labda wengine wanatengeneza michezo ya kurukaruka ndani ya nyumba au shuleni. Ni kitu gani mtu anaweza akafanya ili pale pale nyumbani kwake, ukiachana na hizi changamoto na mabadiliko ya mazingira, bado ampe mtoto wake nafasi ya kudevelop hizi skills?
Ni Ndio, uzuri pia nitajibu kwa huo upande wa hiyo michezo ya kupata hizo sensory inputs. Umeona, maana michezo ambayo inahusiana na social interaction, kujifunza kuongea na vitu kama hivyo, inahitaji interact na watoto wenzake.
Eh, hiyo ni lazima, hiyo haikwepeki.
Hiyo ni lazima, hiyo haikwepeki.
Yeah, okay.
Yes, lakini hiyo ya kupata hizo sensory inputs, kuna michezo ambayo hata kama hamna mazingira ya yeye kutoka nje na kuchezea michanga, kuna sakafu kila mahali, unaweza ukaiset hata pale nyumbani kwako akawa anapata hizo sensory inputs, umeona, za kumsaidia kukuza ubongo wake na nervous system yake. Unaweza ukatumia vitu kama trampoline akiwa anaruka. Kuna sense inaitwa proprioceptive sense na vestibular ambayo hiyo inahusiana na kusikia nani viunga vya mwili wake. Yes, akiwa anaruka pale kuna feedback anaipata. Ndio maana unashangaa watoto wadogo anapenda kupanda kwenye miti, anaruka chini, yani anarukaruka, anapenda kukimbia, ni kwa sababu ubongo una crave ile proprioceptive input kwa ajili ya ukuaji wake.
Ukuaji wake.
Wanapenda sijui kupanda kwenye miti, hiyo ni sense inaitwa vestibular ambayo wewe sasa hivi, sisi sasa hivi tupo katika umri tuliofika, ukibembea tu mara mbili mara tatu unasikia kizunguzungu, lakini mtu anaweza kabembea siku nzima anabembea tu, anabembea ameruka kule, kwa sababu ubongo unakuwa una crave hiyo sense kwa ajili ya ukuaji. Kwa vitu kama hivyo, bembea, kuruka kwenye trampoline, unaweza ukatengeneza sandbox za nyumbani, kama watu wenzake watakuja watacheza wote, umeona? Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ambavyo unaweza ukavicheza nyumbani, sijui hammock swing zile za kuswing.
Bembea fulani za kitambaa zile.
Za kitambaa.
Yes, okay.
Yes. Neno hammock la Kiswahili kidogo limenitoka.
Ni gumu ya.
Yes. Kwa hiyo bembea kama zile ambazo zina facilitate movement, mtoto kusogea sogea, kuruka, kukimbia, kufanya vitu kama hivyo. Umeona? Hizo zinamsaidia katika kupata hizo senses.
Yeah. Okay.
Yes.
Safi. Na umeongelea sense nikakumbuka bwana, hapa karibuni nilijifunza. Mimi nimekuwa nimefundishwa kwamba wanadamu tuna sense tano.
Ndio.
Hapa karibuni nikaja nikajifunza kumbe tuna sense nane.
Ndio.
Kwa jamani tuna sense nane, ila hii ni topic pana pia, siku nyingine tutaizungumzia.
Ndio.
Sasa kwa hiki ulichokielezea inamaanisha kwa hapa tulipofikia kidunia, kuna watoto of course, mfano kuna watoto ambao wanapata changamoto labda jeraha kwenye ubongo, cerebral palsy au aina nyingine ya ulemavu anapozaliwa, ambao utamchelewesha kufanya vitu fulani, au labda autism, ADHD, atachelewa kufanya vitu fulani au kuadapt kwenye vitu fulani.
Ndio.
Na kuna ambaye hana hizi changamoto, lakini ni kwa sababu ya mazingira kukosekana, anakuwa anachelewa kufikia malengo fulani ya ukuaji.
Ndio.
Je, mzazi anaweza akajua tofauti au wewe akija kwako unajua unatofautishaje kwamba huyu ni mtoto ambaye ana changamoto ya aina fulani ya ulemavu anahitaji tiba upande huo, na huyu ni mtoto ambaye amekosa mazingira ya kumsaidia kukua kufikia malengo, anahitaji apate hayo mazingira ili aanze sasa kukimbizana na kuyafikia.
Sawa sawa. Mtoto mzazi anapokuja na mtoto mara ya kwanza, cha kwanza kabisa kabla utamobserve mtoto, utamweka katika mazingira yake ya kawaida kabisa. Unaweza ukamwekea na toys afu ukaangalia mtoto anarespond vipi. Tegemea mtoto ambaye hana changamoto, wengi ambao wanapenda, watoto wengi wanapenda toys na colors, ata interact na vile vitu au kuna jinsi ambavyo uta expect interact kama therapist. Lakini pia nitakaa na mzazi nitamuuliza maswali. Umeona? Na kulingana na yale maswali nitakayomuuliza, hiyo sasa ndo tunaita assessment. Kwamba nitakuwa nina specific tool ambayo nitakapopata taarifa kutoka kwa yule mzazi na jinsi nitakavyomuona mtoto, nitaziunganisha pamoja na tool yangu, itanijulisha kabisa huyu mtoto anahitaji nini kwa hichi kipindi. Nitamtengenezea therapy program ambayo itamhusu yeye, na siku zote tukitengenezaga program za watoto inakuwa ni ya kwake yeye peke yake, sio kama curriculum au syllabus ambayo Kila mmoja na ya kwake.
kila mmoja na ya kwake.
Ndio maana lazima ukutane na mzazi umuulize maswali. Muda mwingine assessment inaweza ikachukua hata lisaa lizima, yaani unakaa naye taratibu, unamuuliza hichi kikoje, unamwangalia mtoto, unajaribu hichi, unajaza assessment ile profile yake. Umeona? Ukimaliza pale unakuwa unajua aha, specific interventions ambazo zitamsaidia huyu mtoto. Umeona?
Na hapo utakuwa ushatambua kama ni aina ya ulemavu au ni kukosa malengo, bado unakuwa unapima.
Hapo unakuwa unafahamu. Lakini ili kujua jinsi ya kumsaidia zaidi ni unapoanza naye kufanya therapy. Tunakuwa tuna evaluations za kuanzia miezi 3, 6 na kuendelea. Ukifanya naye ndani ya miezi 3 hiyo, unajua aha, huyu hapa sasa hivi anachohitaji zaidi ni hichi. Kwa hiyo jinsi mnavyoenda mkifanya zile evaluation, mnakuwa mnaweza mkaadjust kwamba aha, sasa hivi tuongeze hichi kwenye matibabu yake, tufanye hichi, hichi na hichi.
Kwa hiyo jinsi unavyoendelea kumfanyia therapy ndio jinsi unavyogundua jinsi ya kumsaidia zaidi kulingana na specific program yake.
Ya kumsaidia. Yeah.
Ndio.
Okay, safi safi. Na inaonyesha sasa huyu mtoto akishatengenezewa mpango wake wa peke yake na akija kwenye vipindi vya mazoezi pia anakuwa peke yake.
Ndio.
Yaani mfano kama mtoto amekuja pale Maisha Bora Rehabilitation, mmemfanyia tathmini, mkampangia huu mpango, ni akija ni kwamba inakuwa ni yeye na mtaalamu mmoja kwa mmoja, yani sio kwamba ni kwa kikundi inafanyika, au mnatumia mfumo gani?
Ndio. Okay. Sasa mtoto kwa kuwa kila mtoto ana programu yake na iko individualized, akija kwenye therapy anakuwa ni one on one session na professional, lakini tunakuwa tuna activities za pamoja kwa ajili ya interaction, kujifunza taking turns.
Kwa ajili ya interaction sasa.
Kwa watu wanakuja hajui jinsi ya kutake turns, akipewa mpira anataka acheze yeye. Umeona? Kwa
Ah, okay. Kwa hiyo inakuwa sehemu ya tiba ya hiyo individualized plan, lakini inabidi awe na wengine.
Ehe, unakuta ndani ya mtoto kwenye plan ya mtoto mmoja kuna hiyo plan ya kwamba kujifunza social interaction with peers. Yeah, yani kujifunza kujumuika na watoto wenzake, jinsi ya kucheza nao na vitu kama hivyo.
Na watoto wenzake.
Kwa hiyo tukiwa tunafanya pale, akifanya ile session ya one on one, kuna activities za kujumuika ambazo tunaona mtoto anahitaji activity ya kujumuika. Ile activity inayofanyika pale, ukija unaweza ukasema hawa wanacheza pamoja, lakini kuna goals, kila mtu pale ana goals na tunaziangalia, huyu hapa kwenye leo aweze kumrushia mwenzake mara ngapi, huyu hapa leo aweze kushare na mwenzake, huyu hapa aweze yani zinakuwa very specific.
Na mnakuwa mnaziangalia, mnazitafuta.
Kwa hiyo ukiangalia hivyo unaweza kuona ni activity watoto wanacheza, huyu leo anaweza kucheza hivi, kumbe kuna goals zinafanyika huku nyuma kidogo kidogo kwa ajili ya kumfikisha pale alipofika sasa hivi. Mtoto anakuja hawezi hata kukaa na wenzake, yaani akikutana tu na wenzake anakimbia, hawezi. Kwa hiyo mnaweza kumtengenezea goals aweze kukaa, akiweza kukaa aweze kuinteract, kumrushia, kuinteract, vitu kama hivyo. Umeona?
Ah, okay.
Yes.
Eh, bwana eh. Unajua kazi yenu mtu anaweza akaja pale akasema, "Ah, jamaa kazi yao rahisi, yaani wanacheza tu na watoto. Fanya wewe sasa uone."
Ndo kasheshe.
Kumbe kuna vitu vingi vya kuangalia.
Yeah.
Na ila nadhani kazi yenu ina sound fun sana, ni kazi ambayo mtu unaenjoy sana eh.
Kweli. Haui bored.
Haui bored, yeah.
Haui bored. Yaani kila siku unakutana na kitu kipya.
Ah, okay.
Nadhani unajua jinsi ambavyo inafurahisha kukaa na watoto.
Kukaa na watoto, yeah.
Tunajifunza a lot of things.
Ah, okay. Na huwa inachukua muda gani kabla hujaona matokeo? Kuna standard au inatofautiana kulingana na hali?
Inatofautiana kulingana na hali, lakini huwa tuna set evaluation goals za kuanzia miezi 3. Ndani ya miezi 3 tunamuita tena mzazi, tunakaa naye tunamwambia okay, tumefanya hichi hichi na hichi, tuliweka ile program niliyokuambia mara ya kwanza. Ile program tunaiangalia tena kwamba kwenye ile program malengo yetu yalikuwa ni ABC. Ehe, tunakaa na mzazi tulipanga aweze labda kusema maneno fulani, aweze kuinteract, aweze kukaa kwenye kufanya activity fulani kwa kipindi fulani. Tunakaa tunaangalia, je, tumeafikisha? Tukiona tujafikisha, tunaangalia shida ilikuwa wapi mpaka tujafikisha. Alafu tunatafuta njia nyingine ya kumsaidia zaidi. Tukipata tuna set goals nyingine za miezi 3 au 6 kulingana na changamoto ya mtoto.
Yeah. Na mnakuwa mnamwambia mzazi.
Tuna communicate naye.
Na inaweza ikatokea pia mfano mtu akaja kulingana na hali alionayo, mkaona kabisa huyu labda tiba yake itachukua mwaka, miaka 2, hata 5, na mkamcommunicate, huwa inatokea kitu kama hicho?
Inatokeaga. Kuna watu ambao wanahitaji msaada wa muda mrefu. Tunakaa na mzazi tunamwambia kabisa huyu hapa maendeleo yake ni ya taratibu, maana pia mfano watoto wenye changamoto kama utindio wa ubongo au usonji, autism or cerebral palsy, wanakuaga wanatofautiana kulingana na jinsi ambavyo imemwathiri. Kuna mwingine ndani ya miezi 3 unaona matokeo mengi sana. Kuna mwingine anachukua muda mrefu zaidi, na kuna wengine ambao wana autism lakini pia wanapata seizures. Umeona zile ile wanaita Kifafa, eh.
Nani, kifafa.
Sasa kile kifafa kinasababisha akipatwa ile zile skills ambazo mmemfundisha zinapotea, kwa inabidi mwanze tena kumfundisha. Kwa hiyo unakuta inachukua mlolongo mrefu mpaka mtoto aweze ku catch up. Umeona? Kwa hiyo tunachokifanya tunakaa na mzazi tunamueleza kwamba kuna ABC, huyu mtoto changamoto yake iko hivi na hivi, kwa hiyo hata maendeleo yake yatachukua muda mrefu zaidi. Kwa hiyo tunakaa naye tuna set hizo malengo ya miezi 3 au 6, alafu tukifika pale tukisha muevaluate tuko sasa kwenye nafasi nzuri ya kumwambia huko mbele itakuja kuwaje kulingana na changamoto ya mtoto. Ndio.
Okay, na inaweza ikawa kama mara ngapi kwa wiki anatakiwa aje mfano?
Kwa mtoto.
Eh.
Sasa therapy, kitu kimoja kuhusu therapy ni kwamba therapy kwa mtu au mtoto yote mwenye changamoto ni swala la kufanya kila siku. Umeona? Masaa 24. Kwa mfano, toe mfano, mtoto mwenye utindio wa ubongo labda ana changamoto labda ya hawezi kukaa vizuri, labda kiwiliwili hakijakaza na shingo haijakaza vizuri, umeona? Huyo mtoto anabidi awe kwenye nani hiyo, kwenye position ya kuwa kwenye therapy muda wote katika jinsi anavyokaa, maana ile pia ni kukaa pia kuna athiri jinsi mtoto ambavyo ana develop. Akija kwenye therapy, tukafanya nayo masaa 4, masaa 6 ya therapy amekaa vizuri, alafu haya masaa mengine yote 20, 18 hajakaa vizuri, hamwezi mkategemea matokeo. Umeona? Ndio maana tunachokifanya pale pia tunajitahidi kuwapa wazazi activities za kufanya nao nyumbani, au pia tunaweza kuambia vifaa fulani fulani na fulani vitakufaa kufanya naye nyumbani. Hata hao ambao wanajifunza jinsi ya kupata utulivu, tunashauri nyumbani akikaa fanya hivi hivi na hivi. Kwa hiyo therapy ni kitu cha kila siku, ni kwa sababu tu mazingira unakuta inabidi umfanye mara 5 kwa wiki, umeona, iwe anakuja consistently, lakini therapy ilibidi iwe kila siku kila siku kila siku, maana kwenye therapy una deal na nervous system. Nervous system inajifunza kwa repetition.
Sawa sawa.
Jinsi unavyofanya mara nyingi ndo ina catch new nerve connection mpya zinajiform kila siku.
Zinajiform.
Kwa hiyo inabidi iwe consistent, consistent.
Especially kwenye kujifunza ile sasa kazi mpya ambayo au kazi ambayo hajaiweza bado, inabidi hiyo mifumo ya fahamu ijifunze namna ya kuifanya hiyo kitu Sawa.
Kabisa. Kila siku kila siku kila siku.
Ah, okay. Kwa hiyo hapa sasa inamaanisha pia familia na wazazi ni okay, familia, wazazi. Nimekumbuka kwenye session iliyopita mwenzetu Revo alitutajia akasema hata wale ndugu zake, kila mtu kwenye familia ni sehemu ya therapy. Sababu inaonyesha inabidi watengenezee plan, hakikisha anafanya hiki na huyu, hiki na huyu, ili waweze kufikia hilo lengo. Sababu sasa huwezi kukaa naye masaa 24.
Eh, hauwezi kukaa naye masaa 24. Kwa hiyo lazima utengeneze program kwamba akifika nyumbani fanyeni ABC, so anafanya therapy afu akirudi nyumbani wanamweka kwenye TV.
Hakikisha anafanya hiki na hiki.
Kesho akija zile information mlizomfundisha jana zishaenda. Kwa hiyo mnaanza tena, mnakalishana tena, mbona improve, mbona improve? Lakini ilikuwa ni effort ya pande yetu sisi, tunakaa naye masaa 6 manne tu. Nyinyi mnakaa naye masaa 18. Kwa hiyo inabidi kuna effort inabidi mziweke kama kweli mnataka muone matokeo.
Nadhani pia hii kitu nimekutana nayo na experience kwenye baadhi ya shule. Kwa kuna zile shule ambazo zinapokea watoto wenye mahitaji maalum, alafu sehemu ya huduma zao wanakuwa wanatoa huduma za utengamao. Na mara nyingi wanalalamikaga sana, bwana, tukienda likizo tukirudi tunaanza na mtoto upya, mtoto kashakaza shingo, kaenda likizo karudi, tunaanza upya, kwamba unakuta sasa hii sehemu nyingine ya muhimu ya huduma ya utengamao ya therapy kule nyumbani familia kumbe hawafanyi kinachosaidia ile mtoto kuja shule kila siku. Unadhani ni kitu muhimu sana pia kadri tunapoendelea kuongea na wazazi, of course hali za maisha na uhalisia ni tofauti, wengine hamna mtu ambaye anaweza akafanya hivi, lakini tu tunaangalia namna gani tuna extend, kumbe therapy iko kwenye maisha yetu ya kila siku.
Of course. Kabisa, kabisa.
Okay. Nice, nice. Kwa namna ulivyoielezea hii kazi ya occupational therapy inaonekana session ya, yani kile kipindi kinaonekana kiko very fun, ni cha burudani sana. Je, inatokea kwamba au inatakiwa au ni kawaida kwenye session ya occupational therapy ikahusisha maumivu, kwamba amekuja mtu mzima pale au mtoto unamfundisha skill fulani, ikawa ni session ya kilio? Inatokea?
Yes, ngoja nikupe mifano mitatu. Mfano wa kwanza ni mfano mtoto mwenye changamoto ya usonji, mwenye autism. Akija mara ya kwanza, kuna watu wengi ambao wanapata changamoto kuadapt mazingira mapya au kuzoea mazingira mapya au kuzoea kitu kipya. Yaani watoto wenye usonji muda mwingi wanazoea kufanya kitu kimoja kwa kujirudia rudia. Kwa hiyo the moment unampa kitu kipya, hataki kile kitu. Kwa hiyo kwenye session kama hiyo, mtoto anakuwa analia. Umemletea kitu kipya, labda tuseme amezoea kufanya hichi, unamletea hichi, unataka umfundishe. Maana hawezi akaja akafanya kile kitu kila siku, lazima ajifunze, lazima akue. Kwa hiyo unamletea kitu kipya, analia. Sasa Sio maumivu.
Hai, sio maumivu.
Hiyo ni ya kwanza ya sio maumivu, analia. Analia sana, anavyolia pale, mimi kama therapist kazi yangu inakuwa ni kumfundisha kuregulate emotions zake. Kulia kwenye therapy sio kitu kibaya, ni njia ya kujifunza. Ninachokifanya kama therapist ni kumfundisha jinsi ya kuregulate kwamba it's okay kulia, Lakini ukiwa unalia pia unajifunza jinsi ya kuregulate zile emotions na unajifunza kile kitu. Unashangaa baada ya muda kile kitu ambacho alikuwa kinamliza anakipenda.
Mm.
Anakipenda. Cha kwanza kashakipenda. Unaweza kingine siku nyingine analia anataka kile ambacho amekizoea tena.
Mm. Yeah.
Unaenda unaenda mnaenda, anakizoea na hichi. Unamletea kingine, inafika muda anazoea sasa. Ah, sasa anakuwa excited. Eh, niletee hichi. Ukimletea hichi anakuwa excited, anataka ajifunze. That is very common kwa watu wenye autism. Kwa hiyo unamfundisha kupenda kujifunza vitu vipya.
Ah. Vipya.
Kwa hiyo unakuta katika kule kulia umeshamsaidia tayari.
Yeah, sawa sawa. Hiyo si hiyo ina moja hiyo yani eh?
Hiyo hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni mtoto mwenye tuseme mwenye utindio wa ubongo au cerebral palsy.
Eh.
Tuseme ana udhaifu wa miguu.
Eh.
Ukiwa unamfanyia mazoezi, maana tayari ameshatoa mazoezi. Ukiwa unakimbia, ukiwa unanyanyua vyuma, lazima kuna maumivu yanakuwa involved.
Mm. Mm.
Na huyu ni mtoto, mtoto hajazoea maumivu makubwa.
Mm.
Kwa hiyo unakuta ukiwa unamfanyia yale mazoezi, unajaribu kuangalia mazoezi gani anaweza kayahandle kulingana na uwezo wake, umri wake na nguvu alionayo.
Mm.
Kwa hiyo katika kujaribu kuimprove zile nguvu tuseme la miguu, anapata maumivu, analia.
Mm. Mm.
Umeona? Na inatokeaga, lakini sasa ndo kwenye ile session unatafuta njia za kumcalm down.
Mm.
Umeona? Labda kutoka kwenye mazoezi pale mnaweza mkakaa ukaimba naye au ukamweka kwenye sensory room akapata calmness, atulie.
Mm. Mm.
Umeona? Maumivu yanatokeaga muda mwingine.
Yeah. Akoni ile maumivu yanajenga, yani kama unavyobeba labda uzito ukiwa gym, ila ni kwamba unaitrain misuli iweze kufanya hivyo, ila kwa mara ya kwanza inakupa maumivu fulani, ila inabidi sasa kama mtaalamu ya regulate yasimzidi mtoto, sio?
Ndio. Iweze inakupa maumivu, yes, na ndio kabisa. Na kingine ukiwa unafanya naye pia unaweza ukamsaidia yeye kutoa mawazo kwenye ile maumivu. Unaweza kukuta labda mnafanya activity ya kuimarisha miguu, labda squatting.
Sawa sawa.
Kwa sasa ndio maana ndio ile point ya kuleta michezo kwenye mazoezi.
Eh, mazoezi.
Anaweza akawa anafanya kitu kingine, labda anainuka, anaruka, anarusha. Unaweza kuweka activity kadogo ukashangaa hata anasahau kuhusu maumivu, anaacha kulia.
Sawa sawa. Ah.
Umeona? Hiyo ni njia nyingine ya pili.
Okay, hiyo station ya pili ni kwamba misuli inajitunza. Kwa ya kwanza ilikuwa ni kwamba ni kitu kipya. Ya pili ni hii sasa kwamba ni misuli inaanza kujifunza kitu ambacho haijazoea. Kwa hiyo kweli kuna maumivu, lakini taratibu taratibu inabidi uende nayo.
Ndio.
Okay.
Ndio. Yes.
Eh, uliniambia kuna ya tatu.
Ya tatu tuseme ni mtu ana stroke, na kwenye stroke muda mwingine misuli inakakamaga, inapata maumivu.
Eh.
Umeona?
Mm.
Kuna njia za kumsaidia mtu kumanage maumivu. Umeona?
Sawa sawa.
Unaweza ukatumia hizi hot packs ambazo zinakuwa zina joto kumsaidia kumanage yale maumivu.
Mm.
Maumivu yanakuwepo, lakini kuna maumivu ambayo yanaumiza na maumivu ambayo yana improve, kama kwenye ule mfano wa previous uliopita.
Eh, tu. Eh, gym eh.
Ehe. Kwa hiyo kuna maumivu ambayo akiwa anafanya anasema nasikia maumivu, unajaribu kuya manage, unaweza kumwekea pack akawa anapunguza maumivu huku anaendelea
Mm.
kufanyia kazi au mazoezi huo mkono ambao una shida. Lakini pia tunachojitahidi pia kwa watu wenye stroke kama hivyo ni kumanage maumivu zaidi. Maumivu yasimzidi.
Yeah.
Hata ukiwa unafanya mazoezi, hata kama atapata maumivu, lakini kunakuwa kuna relaxation session au session ya kutuliza maumivu baada ya hapo. Umeona?
Mm, sawa sawa.
Yes, kwa hiyo ndo kama hivyo.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo basi wazazi wasio wanakimbia, najuaga especially wamama bwana, wakisikia tu maumivu kidogo mtoto amelia, aidha wakimbie au wamwambie bwana, hapana, mnamuumiza. Kumbe kuna scenario tofauti, na naamini kwa mtaalamu ambaye amefunzwa na of course najua nyie mko mnapewa leseni chini ya bodi ya dawa MCT, Medical Council of Tanzania.
Ndio. MCT, yes. Yes.
Kwa hiyo mnajua namna ya kuhakikisha kwamba hata kama kuna maumivu yasimdhuru yule ambaye anapitia ile ya zoezi.
Mtoto. Ndio.
Na nataka tukitoka sasa kwenye hii concept ya play therapy, kuna kitu umeongelea hapa kwamba mazoezi yanakuwa ni muda wote, ina maana hiyo ni sehemu ya kwanza.
Ndio.
Ila je, kikawaida sasa kwenye hii mazoezi muda wote kumsaidia mtu aendelee kufanya mazoezi, huwa mnahitaji vifaa saidizi kwenye occupational therapy na mnavihitaji vipi?
Ndio. Ah, okay. Vifaa saidizi ni muhimu sana kwenye occupational therapy, maana vile ndo vinakusaidia wewe kuweza kumsaidia yule mtoto.
Mm.
Mfano, mtoto ambaye hajakaza shingo, hautamshikia shingo yake muda wote uhakikisha imekaa vizuri au imenyoka.
Mm. Yeah. Mm.
Kuna viti maalum utamsaidia, utahakikisha anakaa pale ili muda wote mwili wake uko katika hali ya kupata nafuu.
Mm.
Umeona? Kuna hizo, kuna hizi parallel bars ambazo watu wanajifunza kutembea.
Eh.
Umeona?
Eh.
Kwa hiyo vifaa kama hivyo ni muhimu sana katika kumsaidia huyu mtu Kuweza kumpatia zile skills ambazo unataka yapate ili aweze kujitegemea.
Mm. Apate. Sawa sawa.
Kuna hizi weighted vest, umeona?
Zile za uzito zile.
Zile za uzito zile. Kwa mtu ambaye labda hajatulia, hana utulivu, anakuwa ana kuna niseme ile feeling ya kupata feeling kwenye joints zako.
Joints zile proprioception, sio?
Proprioception, ehe. Hasa yule unamvalisha ile weight, maana huwezi ukamfanyia hiyo pressing muda wote au pressure muda wote. Kwa hiyo utamvalisha ile ili aweze kupata hiyo pressure.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndo umuhimu wa vifaa saidizi unapokuja hapo, kwamba vinakusaidia ile therapy iendelee kuwa ya mwendelezo. Umeona?
Okay, sawa sawa.
Yes. Ndio.
Ila nafahamu pia mfano kuna ambavyo nimeviona kwenye kusoma huku na kule kwa wenzetu, mfano kama uliongea mwanzo tu, mfano mtu hawezi kuvaa shati, hawezi kuvaa shati.
Ndio. Ndio.
Unajua ukijifunza kidogo kuhusu masuala ya ujumuishi ni topic ambayo iko interesting sana na hamasa sana, kwa sababu kuja kufikiria vitu vingi vilivyodesainiwa vimedesainiwa kwa ajili ya aina fulani ya ufanyaji wa kazi.
Ndio. Ndio.
Vifungo vimedesainiwa vikiassume kwamba vidole vyako vyote vina function vyote.
Ndio.
Kwa mfano mtu ambaye labda hana kiganja kimoja au vidole viwili tu ndo anavyo na nini, kufanya hilo zoezi ni zoezi zito.
Ndio.
So naona kule kwa wenzetu wana vitu vingi sana, kuna hooks zinazotumika mtu kuvalia shati, kufungia viatu, au mfano kama mtu hawezi kushika kitu kama mimi ninavyoshika hivi, labda kuna grips zile za kusaidia kushika, au anachomeka tu mkono.
Ndio. Ndio.
Japokuwa huku kwetu sijaona, au vipo
Ah, vinapatikana lakini kwa uchache sana.
kwa uchache.
Kwa uchache.
Okay, hivi sasa ni vile vitu again tunarudi kule sasa, vinamsaidia mtu kutimiza yale malengo ya kila siku ya maisha.
Ndio.
Unaweza kuchukulia poa, tunaenda dukani unanunua maji unafungua, kumbe kuna mtu hana hiyo grip na majina yenu sijui grip gani ya kuweza kufungua.
Hana hata uwezo. Ndio.
Corkscrew, ndo corkscrew grip eh?
Hii kuna tripod na kuna pincer. Pincer ni ya kidole.
Pincer.
Tripod ndo ya vidole vitatu, ndio unaweza ukafungulia mpaka na chupa.
Ukafungua hiyo.
Yes.
Kwa hiyo kama hana hiyo inabidi awe na namna nyingine ya kufungua ile chupa.
Ndio.
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo kuna vifaa vingi sana. Na najua kuna baadhi especially hata hivi ulivyovitaja, kuna ambavyo vingine vya michezo. Najua katika kofia nyingi unazozivaa, kwanza huyu jamaa ana kofia nyingi sana. Ana kofia ya kama occupational therapist, ana kofia ya kama co-founder wa Maisha Bora Rehabilitation, ana kofia ya kama director, ana kofia ya rider, ni biker mzuri sana na adventurist, lakini pia ana kofia ya co-founder wa One Stop Therapeutics.
Ndio.
Najua pale mna vifaa vingi sana saidizi, vikiwemo pia hivi vya michezo ambavyo mwingine akiona anaona michezo, kumbe akifika pale mnamuelekeza na namna gani pia anaweza akatumia vile vifaa ili viwe na ile kumsaidia mtu kuimprove.
Ndio.
So nadhani pia mtu anaweza akawacheki kwenye hilo. Sasa tukitoka kwenye kuiongelea maisha ya kila siku ya hii fani, occupational therapy ni fani kidogo hadimu, haisikiki sana.
Ndio. Ndio.
Yaani ukikuta kijana anasoma science O level au anasoma PCB au CBG A level, mara nyingi wakifikiria kwenda kwenye afya, mtu anafikiria nitaenda kuwa daktari, nitaenda kuwa pharmacist, labda kuna unesi, kuna fani chache sana zinafahamika. Ilitokeaje wewe ukajua kuna kitu kinaitwa occupational therapy mpaka ukawa interested, na nini kilikuvutia?
Ah, okay. Mimi hapa kilichonivutia kuhusu kuwa occupational therapist nadhani ni kipindi ambacho nilikuwa najaribu kujitafuta na kujua ni kitu gani ambacho nataka nifanye.
Okay.
Sasa katika kujitafuta huko, bahati nzuri nilifanikiwa kukutana na rafiki yangu mmoja ambaye yeye alikuwa anasoma medical doctor kipindi hicho. Alikuwa anasoma, nikaongea naye, akaniambia unaweza kama hutaki medical doctor kuna options nyingi. Umeona? Akaniunganisha na rafiki yake mmoja.
Hapo ulikuwa A level tayari?
Hapo nilikuwa ndo namaliza A level.
Ah, kwa hiyo tayari njia ya udaktari hii hapa yani.
Hii hapa, lakini sasa unaangalia
Sio kitu ambacho ulikuwa unakitamani zaidi.
Yes, nilikuwa nataka kitu cha tofauti kidogo. Yaani ni ile hauna uhakika. Akaniunganisha na rafiki yake. Huyo rafiki yake akaniambia kuna kadi inaitwa occupational therapy ndio nasoma sasa hivi mimi. Ikawa interesting. Nikasema sawa, hamna shida. Ngoja niangalie kama ni kitu ambacho nataka nifanye. Mara kwanza nilikuwa nishaanza kuwaza au nikafanya mambo ya engineering.
Ah, okay.
Yeah, anyways.
Tulikuwa tushakukosa.
Yeah, anyway. Kwa hiyo nikasema ngoja ni basi niangalie.
Kaja nikaangalia, nikafuatilia, nikakutana na principal, uzuri nikutana na principal mwenyewe. Kanielekeza, kaniambia ni iko hivi na hivi, tunafanya hivi. Ah, nikasema sawa. Basi plani yangu ilikuwa sio kusoma occupational therapy. Nikasema ngoja nisome mwaka mmoja. Nikiona sielewi nitahamia hata kozi nyingine ambayo ni hata kama ni mambo ya udaktari au nini tofauti na hichi. Nikasoma mwaka wa kwanza. Sasa mwaka wa kwanza nimesoma, nikaanza kuona jinsi muda unavyoenda naanza kukielewa kile kitu ambacho nakifanya. Umeona? Tukawa tuna uzuri, tulikuwa tuna zile tunaziita field visits ambazo mnaenda sehemu tofauti za watu ambao wana practice occupational therapy. Jinsi unavyoona watu wanavyofanya unakuwa inspired. Umeona? Kaanza kuwa inspired. Ah, kumbe wanafanya hivi. Kumbe hichi kitu kinawezekana. Kwa kumbe in the future unaweza hata ukafungua hata kituo cha kuwaona watu wenye changamoto kama hizi ukawasaidia na vitu kama hivyo. Nikawa ndo nadhani spark ndo ikaanzia hapo baada ya kuona watu wengine wanafanya nini.
Wanafanya. Yani kwa namna ulivyoona. Okay, ni kitu gani ulikipenda zaidi ulivyokuwa unaona wanafanya?
Aha. Nilichokipenda zaidi nadhani ni ile utofauti wa occupational therapy. Nikiona jinsi professional anavyofanya kazi na mtoto. Umeona? The way anavyokuwa patient na huyu mtoto ana usonji, lakini yule professional anaweza aka communicate naye na akamfundisha na session wakaelewana ikaenda. Nilikuwa inspired zaidi, kuna hii scenario moja, tulikuwa tumeenda na mwalimu wetu kipindi hicho hospitali KCMC kuona department of occupational therapy kule. Yule mzazi akawa ana maswali lakini hana majibu. The way yule mwalimu alivyokuwa ana communicate na yule mzazi akawa anamjibu yale maswali yake, nasema hichi ni kitu ambacho ni very potential. Kama mtu anaweza akawa na kitu ambacho anatamani kujua ni nini, lakini hamna sehemu nyingine anaweza akakipata, afu occupational therapy ikawa ndo jibu, hicho kitu ni kizuri sana. Lakini pia the way occupational therapy ilivyo ni kwamba inagusa kila sehemu. Hata sisi hapa tunahitaji occupational therapy. Kwa sababu occupational therapy ina deal na sehemu tatu: self care, kujihudumia, productivity ndio hiyo kazi unayofanya, na leisure. Leisure ni ile recreational activities.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo inabidi uhakikishe kwenye maisha yako una balance ya vyote.
Vyote.
Ehe, umeona? Kwa hiyo kila muda occupational therapy inakukumbusha kuweza kubalance maisha yako. Yaani occupational therapy iko connected na maisha ya kila siku.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unakuta muda unafanya kazi sana, unasahau leisure, unafanya hiyo self care na productivity, lakini muda wa kusema sasa unatulia, kufanya recreation ili ubongo utulie uweze kuwaza mambo mengine hamna. Kwa hiyo occupational therapy ina promote hiyo balance ya maisha.
Hiyo balance.
Kwa hiyo
Kumbe ndo maana uko vizuri. Maana kwanza unawaka. Pili uko busy sana na kazi. Alafu tatu tukijisahau kidogo tu tunakusikia huko sijui milima Uluguru huko una hike. Kwa hiyo unahakikisha una balance vitu vyote vitatu.
Mambo ni mengi, mambo ni mengi.
Yeah, okay. That's nice, that's nice. Na mwanzo ulikuwa tuliongelea, tulisema pale kwamba hii kazi inaonekana ni ya burudani sana. Je, ni vitu gani ambavyo ni vigumu sana unavyokutana navyo? Ni moment gani umekutana nazo zikakukatisha tamaa? Okay, so nipe viwili, nipe moment au story za baadhi ya watu uliofanya nao kazi ambazo zinakuinspire mpaka leo.
Ndio.
Na labda moments gani ambazo huwa unakutanaga nazo kwenye kazi ambazo huwa ni kidogo za kukatisha tamaa.
Sawa. Nianze na ipi? Nianze ya inspiring au nianze na ya kukata tamaa?
Anza kukata tamaa ili tumalize vizuri.
Sawa, hamna shida. Za kukata tamaa ni ziko moments baadhi ambazo unakuta, mfano unafanya kazi na mtoto. Umeona? Tuko tofauti, hata mitazamo yetu iko tofauti, jinsi tunavyolea watoto na vitu kama hivyo. Unafanya kazi na mtoto ambaye unaona kabisa huyu nikifanya naye kazi huyu ana improve. Huyu hapa anafika mahali ambapo hatahitaji therapy tena. Lakini sasa changamoto inapotokeaga muda mwingine wazazi wanaweza wasikupe ushirikiano unaohitaji. Ukawaambia jamani, huyu hapa fanyeni hivi na hivi, acheni screen time, fanyeni hivi, ale hivi, asikae tu ndani, activities za nyumbani fanyeni ABC. Lakini hawafanyi. Mimi nakaa naye masaa 4 akija kituoni 4 sijui 6 maximum. Yale masaa ambayo nakaa naye they don't make a difference kama nyumbani hawafanyi kitu.
Hawafanyi kitu.
Umeona? Kwa unakuta unajitahidi, unafanya kila kitu kinachowezekana kwa ajili ya kumsaidia mtoto improve, lakini hamna response. Kwa unaona kabisa Inafika point sasa unaona huyu nikiendelea kufanya naye kazi itakuwa ni kama vile saa unafanya kazi lakini hamna input. Hiyo inakukatisha tamaa hata wewe kuendelea. Maana pia hiyo ni baadhi ya moment ambayo inakatishaga sana tamaa ukiwa unafanya kazi. Yeah.
Ah, okay.
Yes. Umeona?
Sawa sawa.
Yeah. Kitu ambacho kinani inspire.
Ah, sasa subiri, kabla hujaenda kinacho inspire, nimeona umeona aibu.
Ndio.
Na mimi naomba nimsaidie kuongeza. Najua moja ya vitu ambavyo huwa changamoto sana kwa watu walioko kwenye field ya huduma za utengamao na sometimes kwenye field ya disability kwa ujumla ni kwamba uhalisia ni kwamba asilimia kubwa kulingana na cycle ya ulemavu na umaskini. Unajua mtu akiwa na ulemavu kwenye familia gharama zinakuwa ni nyingi.
Nyingi, yeah, of course.
Kwa hiyo kidogo asilimia kubwa ya watu ambao tunafanya nao kazi uchumi wao sio mkubwa. Na pia kuna swala linakuja kwa uelewa hata kwa wale wenye uchumi kuona umuhimu wa hizi huduma.
Ndio.
Kwa nadhani ni muhimu pia, moja ya changamoto kubwa sana wazazi waelewe kwamba mara nyingi wataalamu huwa mnafanya kazi kubwa kuliko hela inayolipwa. Japokuwa mzazi anaweza kaona analipa hela kubwa, lakini kuangalia uhalisia ni inatumia emotion nyingi sana, akili nyingi sana na physical work nyingi sana. Najua ni kazi kubwa sana, ila nitamani nikuulize hii kazi inalipa? Ila ngoja leo nisikuulize na nitakuuliza baadaye.
Ngoja Ngoja nipunguze hilo deni, deni lisiwe kubwa.
Inalipa?
Yeah, kwenye kutoa huduma kama unavyosema kwa sasa hivi tulivyo Tanzania, huduma za hizi za utengamao, kwa mfano kama occupational therapy, bado hazijajulikana sana. Umeona? Kwa hiyo hata watu kuona ile necessity ya ile huduma sio kubwa sana. Umeona, kama nchi zetu nyingine za nje. Ukienda nchi za nje kidogo hata payments za session ni tofauti. Umeona?
Tofauti, yeah.
Hapa ni Tanzania, kwa hiyo hata unavyofanya unafanya kwa jinsi ambavyo itawasaidia watu isiwa overcharge sana. Sasa changamoto inakuja pale ambapo unapofungua kituo kama hivyo unaajiri professionals. Na sio wewe, ni watu wengi.
So wewe tena ni watu wengi sasa.
Na hao professionals wanaokuja kwenye kituo chako inabidi uwalipe. Umeona? Na there's no unaweza ukawalipa kama haupati fees kutoka kwa ambayo ni yani ni changamoto ambayo haiepukiki kusema kweli.
Haiepukiki, yeah.
Yeah, kama unavyosema ni kweli, unaweza ukamueleza mzazi huyu mtu anahitaji behavior therapy, anahitaji hichi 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 na hichi, unaona kabisa huyu akipata hizi ana improve, anafika mbali sana. Umeona? Lakini sasa kulingana na kama unavyosema hivyo uwezo na nini, mzazi anaona ah, watu nipeleke tu shule ya kawaida, lakini kule unaenda ana kulingana na changamoto yake angepata hizi zingemsaidia zaidi. Umeona? Kwa hiyo changamoto kama hizo zipo kusema kweli.
Yeah, true. Okay, sawa, twende kwenye zile moments zinazo inspire.
Moments zinazo ni inspire, nianze personally, mimi kama mimi, ni baadhi ya watoto ambao nimewahi kufanya nao kazi, nikaona wana excel. Wengine wanafanya sasa hivi wako mashuleni, wengine sasa hivi wamefika point wako independent. Umeona? Hata mzazi wake akija kuambia, "Jamani, nilikumletaga hapa akiwa hivi, sasa hivi yuko hivi." Yani hiyo tu, hiyo feedback it's very inspiring. Mimi personally kama mimi hicho ndo kinanifanyaga niendelee kufanya zaidi. Maana kama unaweza ukamtoa huyu hapa ukampeleka hapa, kama inawezekana, kwa nini usifanye? Umeona?
Yeah, kwa sababu unaona ile athari ambayo inaleta kwenye maisha yake na inakupa moyo kwamba hivi kumbe nimeweza kufanya kwa huyu, naweza nikafanya kwa mwingine.
Kabisa kabisa, kile kitu mi nadhani ile impact ambayo inaleta kwenye hii huduma unayoitoa kwenye maisha ya mtu, kwenye maisha ya mtu, nadhani ndio inani inspire kuliko vitu vingine vyote. Kile pale ndo the most. Lakini pia kinacho ni inspire ni watu wengine ambao wamefanya vitu kama hivi, wanaofanya therapy, maana ni sehemu ambayo haijatambulika sana, umeona, na bado inahitaji kuwekewa nguvu zaidi. Kama wale wanafanya na wana make impact kwenye maisha ya watu, kwa nini sisi tusifanye? Na ndio kitu ambacho tumekisomea.
Sawa sawa, yeah.
Kwa hiyo hicho kitu kinazidi kunipa inspiration jinsi siku zinavyoenda kila siku, na nikiona watu wengine wanafungua vituo na kuweka professionals nafarijika sana, kwa sababu haviko vingi, haviko vingi ya.
Haviko vingi,
Kwa hiyo ukiona mwingine amefungua, okay, ametujoin kwenye kuleta impact kwenye jamii yetu.
Ametujoin, Kwa sababu wahitaji ni wengi sana, hatuwezi kuwamaliza bado.
Kabisa, ni kweli. Yes.
Na unavyoona future ya occupational therapy kwa Tanzania, unaona ikoje?
Ndio.
Inaelekea wapi? Tulipo tunakoelekea ni wapi?
Ah, Kabla hatujafungua Maisha Bora Center, ilikuwa ni tuko kipindi ambacho ukienda, maana tulikuwa ndo ile unatafuta kazi hivi na hivi, unaenda sehemu unamwelezea mtu, tuna huduma hizi hizi na hizi, kulingana na facility yako hizi huduma zitakufaa. Umeona? Tulikuwa tunatumia nguvu nyingi sana kujieleza kile kipindi, lakini flash forward karibia miaka 6-7 mbele, sasa hivi tulipo sasa hivi, mnapigiwa simu, mnaitwa, jamani, tumeona nyinyi mnatoa occupational therapy, jamani, tunahitaji hichi kitu. Yaani unaona uitikio unaanza kuwepo, ni mkubwa, watu wanapata uelewa.
Mkubwa, watu wanapata uelewa.
Kwa hiyo nadhani katika miaka 5-6 mbele tutakuwa mbali zaidi ya tulipo hapa, yaani improvement inaonekana ni kubwa sana.
Safi safi.
Yes.
Kwa hiyo nadhani pia kwamba kuna kijana anatufuatilia hapa na amekuwa akihisi hivi vitu ulivyoviongelea ni vitu ambavyo anapenda kuvifanya, ni muda mzuri sasa aanze ku explore kwamba hivi hii occupational therapy labda na mimi inaweza ikanifaa, sababu uhalisia ni kweli bado tunahitaji wengi sana.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu najua tukikusanya occupational therapist waliosajiliwa hapa Tanzania waliokuwepo ni wa kuhesabika bado.
Kabisa, ni kweli.
I'm not sure kama wanavuka 200. Sidhani.
Hapana, hafiki 200.
Sidhani kama wanavuka 200. Kwa hiyo bado tunahitaji wengi wengi sana.
Sawa.
Kwa hiyo natumai pia vijana na wazazi watakuwa encourage na wazazi pia wataanza ku encourage watu wanaokutana nao, kwa sababu nadhani ni kazi mnafanya kubwa sana na ya baraka sana na mna improve maisha ya wengi.
Ndio. Ndio.
Sababu naweza nika imagine wote tunapenda uhuru kufanya vitu wenyewe na nyinyi mnawezesha watu waweze kufanya hilo.
Ndio.
Kwa niaba ya wananchi nimejipa niaba na washukuru sana. Nawashukuru sana.
Nashukuru sana. Shukrani sana sana.
So sawa.
Ndio.
Asante sana. Natumai wote tumejifunza kitu leo kuhusu occupational therapy. Natumai tumejifunza kitu kuhusu vitu vingi. Tumezungumzia umuhimu wa michezo, umuhimu wa balance ya maisha, ila najua ukitoka hapa utakuwa na uelewa tofauti kuhusu occupational therapy. Kama kuna sehemu umeona mtu anaweza akahitaji huduma hii, utaenda kumsisitiza itafute, ila pia itakupa pia uelewa tu wa matarajio, ni kitu gani unatarajia pale umetoka, umeambiwa, umesikia mwanao, ndugu yako anahitaji occupational therapy, itakupa matarajio kwamba hivi fani inadili na kitu gani. Shukrani sana kwa kutufuatilia kwa muda wote huu, na tunakukaribisha tena uendelee kutufuatilia kwenye sehemu ijayo, kama tulivyokuahidi kwamba wataalamu bado ni wengi, tutakuja nao, na kama mlivyosikia kuna ametaja hapa kuna stori nyingi sana zinazohamasisha watu waliotoka sehemu moja kwenda nyingine. Natumai siku moja tutakuja nao hapa kwenye Kyaro the Podcast, tukae tusikilize namna gani walipotoka, sehemu gani wamefika, ili iwe hamasa kwako wewe ambaye unapata huduma hizi ila labda bado hujaona mwangaza, ili uweze kujisikia kutoka kwa wenzako. Asanteni sana kwa kutufuatilia. Leo tulikuwa na William kutoka Maisha Bora Center na kutoka One Stop Therapeutics. So kabla hatujaondoka studio, William, mtu amesikia huduma mnazofanya kupitia Maisha Bora, kupitia One Stop Therapeutics.
Ndio.
Mtu akihitaji kutafuta au kuwatafuta anawapataje?
Kwa Maisha Bora tunaona watoto wenye changamoto za wenye usonji, kukosa utulivu au kushindwa kujifunza. Tunapatikana Instagram, tunapatikana kwa Maisha Bora Center, andika tu pale Maisha Bora Center kama ilivyo. Namba za simu ni 0623992810, na kwa One Stop kama unahitaji vifaa tiba ni One Stop Therapeutics. Asante sana.
Asante. Na namba ya simu ni hiyo hiyo kwa One Stop.
Namba ya simu ni hiyo hiyo moja.
Okay, sawa. Basi tusiache kuwatafuta kwa sababu kama mlivyosikia hizi huduma ni muhimu sana na ni sehemu ya watu wachache sana wanatoa hizi huduma. Kwa natumai watu watakutafuta baada ya episode hii na huduma hizi zitaendelea kuwafikia watu wengi sana.
Ndio.
Na pia usikose kutufuatilia sisi kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii @KyaroAssistive. Asanteni sana na see you next time.